Maafisa wa usalama waliokuwa wakilinda mtihani katika shule ya upili ya Dibuoro walishuhudia kundi kubwa la wanafunzi katika darasa moja, na walipofika pale walipata rununu zilizokuwa zikitumiwa na watahiniwa. Uchunguzi wa haraka ulionyesha simu hizo zilikuwa na mtihani waliotarajiwa kuufanya wakati huo na ambao ulikuwa umetumwa kwa kundi la WhatsApp linalojumuisha wanafunzi 42 wa shule hii.
Whatever they are imagining is leakage comes after the examination has left the container, and most of the times after the children are inside the classroom. Once they are inside the classroom, you'll have to take cell phones in there for them. And where they have tried, we have arrested them.
Wanafunzi hao pamoja na mwalimu mkuu walikamatwa na kuachiliwa baada ya kuandikisha taarifa, ila simu zilizuiliwa katika kituo cha polisi. Kulingana na OCPD wa kaunti ya Siaya Benedict Mwangangi, wanafunzi hao wataendelea na mitihani yao wiki ijayo, huku wakisubiri kufunguliwa mashtaka baada ya uchunguzi kukamilika. Haya yanajiri baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuweka wazi kuwa utumizi wa rununu umekuwa changamoto kubwa katika kukabiliana na wizi wa mitihani nchini.
We have come to a conclusion that we are going to bar cell phones from schools except for the person who is the center manager and one security person. So keep your phones at home. You can go and talk to them. You can go and use them.
Magoha amesema kuwa majadiliano yanaendelea ili kuweka sheria ya kuwazuia wanafunzi kuenda shuleni na simu.
Any phone we see in school from Monday which does not belong to a center manager or one of the security people there, that phone shall be confiscated until the end of the examination.
Baada ya wiki ya kwanza ya mtihani, zaidi ya watu 50 wamekamatwa kwa kuhusika na wizi au udanganyifu katika KCSE. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.